بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Naam, sasa leo inshallah, alhamdulillah, Mungu ametufikisha hapa kwa taufiki yake, tumefika sasa katika kitabu hiki cha Safina kwenye maelezo ya zaka. Faslun fima tajibu fihi az-zaka. Soma bismillah. Faslun
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi tajibu fima tajibu fihi zakat.
fima amwal
Al-amwalu allati talzamu fiha zakatu sita
anwa
anwa' النعم
an-na'amu
والنقدان والمعشرات وأموال التجارة واجبها ربع عشر في قيمة عروض تجارة والزكاة والركاز والمعدن.
والركاز والمعدن. نعم. Asema Sheikh rahimahullah, faslun, hiki ni kigawanyo. Ma al-amwalu allati talzamu fiha zakatu sittatu anwa, yale mali ambayo ni lazima yatolewe zaka ni sita. Al-amwalu allati, yale mali ambayo kwamba, angalia, al-amwalu allati kwa al-amwalu allati, yale mali ambayo kwamba talzamu fiha zakatu, ni lazima katika hayo mali kutolewa nini? Zaka. Sitatu anwa, ni mali aina ngapi? Sita. Mali yote mengine usije ukatuuliza bwana, usije ukatuuliza bwana ustadhi, farasi utolewa zaka, nguo utolewa zaka, nyumba, mimi na nyumba hutolewa zaka, mmekodisha rent nyumba, je yatolewa zaka? Usije kuuliza nyumba itolewe zaka, nguo itolewe. Almuhim mali zote, vitabu havitolewi zaka, havitolewi zaka. Vinavyotolewa zaka ni hivi ambavyo tutavitaja, sawa? Na pia kule ulazima wa zaka, ulazima wa zaka. Wakumbuka sisi tukiingia kwenye swala tulisema masharti ya kuwajibika swala. Basi hapa pia kuna masharti ya kuwajibika zaka. Yaani mtu gani tuambie ni lazima ile mali alionayo itolewe zaka? Ni mtu aina gani? Kwanza lazima awe Muislamu. Lazima awe Muislamu. Si lazima awe amebalighi, wala si lazima awe ana akili. Yaani vipi? Kwani mtu wazimu aweza kuwa ana pesa?
Ni ngumu
Inawezekana, si ngumu, rahisi sana. Mtu wazimu babake amekufa akarithi, kuna mtu anamshikia zile pesa, anamnunulia chakula, hata anao haki ya kumfanyia biashara ili pesa ainue, iendelee, aikuze.
kushika pengine iendelee
La, ni sunna afanye vile. Sasa yule mwendawazimu si ana pesa ile mali yake lazima itolewe zaka. Mtoto mdogo amezaliwa jana, labda amezaliwa jana, mara baada ya masiku mzazi wake akafa, babake akafa, yule mtoto mdogo anarithi, anaweza kurithi majumba, anaweza kurithi pesa. Akirithi mapesa tumwambia bwana, zile pesa lazima zitolewe zaka.
kuteleza.
Nani atazitoa? Na yule mtoto ni mdogo, atatolewa yule mwenye anayemchungia zile pesa. Tumeelewa? Kwa hivyo Muislamu lazima awe Muislamu, lazima awe yuko huru. Alhamdulillah, siku hizi kuna watumwa, lazima awe yuko huru, hiyo jambo alhamdulillah. Kisha lazima awe ile mali tuna uhakika wa kuwepo kwa huyu mmiliki, si yule mali. Yule mwenye kumiliki lazima tuwe na uhakika wa yeye kuwepo, na hii kidogo ni gumu. Hata nilipokuwa nawasomesha wale watoto kitabu hiki mwanzo, mimi sikuwatajia sharti hii, lakini ngumu. Lakini haya imenitoka, mmekutajia, twende. Lazima tuwe na uhakika kuwa yuko. Yani vipi maana yake una uhakika kuwa yuko? Kuna sura inaweza kuwa mfano mtu ameoa, yule mkewe akapata mimba, sawa. Kisha kabla mke kuzaa, labda mtoto miaka amefika miezi 6 hivi, miezi 7, sasa hiyo huwa mtoto ashaanza kupiga piga, sio? Shatiwa roho, navuta pumzi, yani anaishi, yani hata huwa utasikia mama asema amepiga teke kama hivyo, sio? Baba akafa.
Baba akifa si watoto watarithi, lakini kuna na kile kiumbe ndani ya tu
Ndani ya tumbo.
amebaki tu mwezi ama miezi miwili kutoka. Akitoka hai yule, kuna mali lazima arithi. Sasa sisi tutafanyaje baba akifa? Tukwambia baba akifa kuna namna. Ukisoma kwenye elimu ya maarifa, elimu ya mirathi, yule baba akifa kuna kiwango fulani kinawekwa kando, bwana, hii hairithiwi, ili hiki kitakachotoka, ikiwa ni mwanamume mmoja atarithi kadhaa, ikiwa ni wawili atarithi kadhaa, ikiwa ni mwanamke atarithi kadhaa. Kwa hivyo kuna kiwango fulani kinawekwa, ile kuwekwa kile kiwango, yule mtoto akitoka moja kwa moja anakirithi ama harithi? Ha? Na inakuwa urithi wake ni kutoka lini? Ni kutoka siku aliyokufa baba. Lakini yeye alikuwa tumboni mwa nani? Alikuwa tumboni mwa mamake. Kwa hivyo alikuwa pale hatuna uhakika kuwa atatoka hai, basi haambiwi alipe zaka. Huyu mtoto huyu aliozaliwa kama leo papa amezaliwa, na labda ile pesa ilikuwa ishapita, yani tangu babake kufa, ishapita kama miezi mitatu. Yeye tumwambia wewe mwaka wako, manake mwaka wa zaka, mwaka ulianza tangu ile siku babake kufa. Tukamwambia la, mwaka umeanza baada yeye kuzaliwa. Manake pale alipokuwa tumboni mwa babake ilikuwa hatuna uhakika kama yu. Sawa? Tuko pamoja? Ingawa usinini sana hili lisikushughulishe sana. Haya, inshallah ni kwenye vitabu vikubwa utasoma zaidi. Lakini kama una swali marhaba.
Swali tu kwa sababu sasa katika ile pesa ambayo pengine inatengwa kama ni pesa inatengwa kiasi cha aidha mapacha
Sasa inatengwa kiasi cha mapacha wawili wanaume.
mapacha wawili wanaume.
Manake hii ndiyo nyingi inayoweza kutokea.
Kweli.
Mara nyingi mtu yani sana inaweza kutokea kuwa mtu amezaa mapacha wawili na wakiwa wa kiume ndo anapata nyingi zaidi, basi inawekwa kama ambaye, kisha akitoka ni mmoja tutakwambia marhaba, kwanza ile chake kitawekwa kando, kisha ile bakia itagawanywa kwa wale waliobakia, itarudishwa kwa wale waliobakia.
Nyingi zaidi. Kwa hivyo
Sawa? Haya, madhubut. Asema al-amwalu allati talzamu fiha zakatu sittatu anwa, mali ambazo ni lazima katika hayo mali kutolewa zaka ni mali aina ngapi? Aina sita. Ya kwanza an-na'amu. Ya kwanza an-na'amu. An-na'amu ni ngamia, ng'ombe au mbuzi, mbuzi au kondoo, mifugo.
mifugo
Mifugo aina hii tatu: ngamia, ng'ombe au nani? Au kondoo na mbuzi. Kondoo na mbuzi waitwa kama familia moja. Basi farasi hatolewi zaka. Mtu amewinda amepata sijui mnyama gani ule, swara sijui, hatolewi zaka.
sawa.
Analiwa lakini hatolewi zaka. Farasi katika madhehebu yetu yualiwa, piga, hatolewi zaka. Ni mifugo aina ngapi? Ngamia, ng'ombe na mbuzi au kondoo.
Ama kondoo
Na wote ni kiwango tofauti tofauti. Tutataja viwango viwili vitatu haraka haraka. Sawa? Ngamia watano atatoa mbuzi mmoja.
ngumi tano.
Chini ya ngamia watano hakuna zaka. Chini ya ngamia watano hakuna. Ngamia watano atatoa mbuzi mmoja. Ngamia 10 mbuzi wawili. Ngamia 15 mbuzi watatu. Ngamia 20 mbuzi wanne. Ngamia 25 atatoa ngamia mmoja. Angalia. Wewe una ngamia watano waambiwa toa tu mbuzi mmoja.
Kwa hivyo tano tano mbuzi mbuzi, tano tano mbuzi mbuzi, mpaka ikifika 25 ngamia moja tena mzima ama
Angalia. Mpaka ifika 25 ndo ngamia mmoja. Mzima, ngamia mzima. Ngamia akitolewa anatolewa nzima, hachinjwi. Na si nusu.
maana naona katika nani zingine ilikuwa wakitaja kwamba anaweza akatolewa pengine mbuzi kama ni ng'ombe, pengine unasikia mara ng'ombe wa mwaka sijui miaka naona kama salamu
Tolewa ngamia mzima. Lazima kuwe na mwaka kadhaa. Kuna maelezo sasa inshallah kwenye vitabu vikubwa lazima awe na miaka kama ngamia wa 25 ana miaka kadhaa. Ana miaka miwili kwenda mwaka wa tatu. Ngamia wa miaka 36 ni tofauti na ngamia wa 25.
Ndio maana nasema ni mzima
Ni mzima, lazima ni mzima. Lazima ni mzima. Yaani mzima maanisha nini?
yani ukomavu, yani katika hali ya ukomavu.
Hayo ndio nakwambia tofauti sasa. Wa 25 miaka miwili kuingia miaka mitatu. Wa 36 miaka mitatu kuingia miaka minne. Wa kadha miaka minne kuingia miaka mitatu. Ushaona? Ikifika manake ni 25, kisha 36, kisha 46, kisha 61. Ikishafika 46 sasa inakuwa ni wawili wawili. Wawili wale wadogo.
Wawili wawili
Wawili wadogo kidogo. Kisha idadi inayofuata wawili wakubwa kidogo. Na hivyo na hivyo na hivyo mpaka inafika sasa sasa kila ngamia idadi itwaje 40 ngamia kadhaa, 50 kadhaa, 40 ngamia. Wakiwa wengi. Sasa lakini wewe si mtu wa mifugo sana, lakini tumeashiria tu. Tumeashiria tu. Ushaona? Sasa hapa jukumu ni nini? Jukumu ni yule mwenye mifugo ende amtafute msomi, bwana mimi nina ngamia kadhaa, nitoe zaka kadhaa. Manake lao nitakupa kila kitu sasa, itakuwa kitabu cha pili hakuna haja kusoma. Na itakuwa akili inapata shida kuhifadhi vitu vyote.
Kwa pamoja.
Kwa hivyo sasa hii tu tumekugusia bwana. Angalia, ngamia anatolewa zaka. Na angalau wale watano mpaka 25 ushajua. Marhaba. Mbuzi, ng'ombe anatolewa zaka. Ng'ombe ni vipi? Mpaka 30 utoi zaka. Ukifika 30 ndio unaanza kutoa. Ikiwa una 30, ng'ombe unatoa ng'ombe.
Kutoa nayo ni hiyo.
Ng'ombe akifika 30 unatoa ng'ombe.
Hakuna miaka fulani.
Miaka vile vile zote zina miaka, zote zina miaka.
Oh,
30 watoa ng'ombe ambaye ana miaka miwili, ana miaka ametimiza mwaka mmoja, ameingia mwaka wa pili. Sawa? Na wakifika 40 unatoa ng'ombe mkubwa kidogo ambaye ana mwaka mmoja zaidi. Hivyo 30, 40. Ikiwa una 60 watoa wa 30 mbili. Ikiwa una ng'ombe 70 watoa wa 30, yani wale kiwango cha 30 na wa 40. Ukiwa una 80 watoa wa 40 na wa 40. Wahakadha. Sawa? Haya, ng'ombe. Mbuzi pia ni hivyo hivyo. Lakini mbuzi sasa ni kwa idadi ya 40.
aiwa, mpaka kufika 40.
Mbuzi 40 watoa mbuzi mmoja. Ama kondoo 40 watoa kondoo mmoja. Kisha hutoi tena mpaka ukifika 121.
Hata kama wamefika 100
100 watoa mmoja tu.
mtoa ule ule
Wa 40 yani. Mmoja, alhamdulillah. Sawa? Ha? Oni mbuzi. Ikifika 121 watoa wawili. Haya mpaka 200 watoa watatu. Haya wakishapita hapo sasa kila 100 watoa ngamia mmoja, kila 100 ngamia mmoja, kila 100 ngamia mmoja.
ngamia sasa.
Mbuzi kila 100 watoa mbuzi mmoja. Mmeghafilika ati kila 100 ngamia, kila 100 mbuzi mmoja.
Ulishitua bwana.
Sawa. Sasa hiyo ni mifugo.
Mifugo
Ingawa mifugo wana masharti, Masharti yao ya kutoa zaka. Kwanza ni niswabu. Niswabu ni nini? Niswabu tutahitaja sana neno hili kwenye zaka. Niswabu ndo kile kiwango cha chini zaidi cha kutolea zaka. Ngamia niswabu yake ngapi?
si 25.
Ngamia wakifika ngapi ndio watoa zaka? Mimi nimekutajia sasa hivi, niambia 25.
Watano.
Sasa hiyo ndo niswabu. Ng'ombe
Ng'ombe ni 30,
hiyo ndo niswabu. Mbuzi hiyo ndo niswabu.
40.
Kwa hivyo sharti ya kwanza ni niswabu. Sharti ya pili ni mwaka. Yani nini maana yake? Wewe wale wanyama uwe umewamiliki muda wa mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Hiyo ni swabu, uwe umeimiliki mwaka mzima. Yani lazima uwe umemiliki mbuzi wote wa 40 kwa mwaka. Kwa hiyo lau utamiliki mbuzi 40 mwezi wa Muharram mfano, pata mbuzi wako 40. Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani. Ikafika Idi ukatinda mmoja, una 30 na ngapi? 9. Tunakwambia mwaka umekati na hautoanza tena mpaka upate mbuzi mmoja utimize 40.
Muhimu usifanye makusudi.
Hata kufanya makusudi. Ni hila umetumia, lakini utajuana na Mungu huko. Mmoja wanachuoni akwambia walaysa dinullahi bilhiyali, na dini ya Mwenyezi Mungu haiendi kwa hila. Hata ukifanya kusudi, kama umefanya ili uepuke zaka, utaulizwa na Mwenyezi Mungu. Lakini tutakwambia mafukaha watakuja watakwambia wewe huna nini? Huna zaka. Lakini ujue kwa Mwenyezi Mungu utaulizwa. Tuko pamoja? Falmuhim ni kuwa wewe itwaje, ukimiliki mfano umemiliki ngamia watano. Haya haya, kesho kutwa ndo wafaa kutoa zaka, ukaenda ukamtinda, ukafanya sadaka. Haina neno. Wambaki wanne, ukamwambia huna zaka tena. Wangoja mpaka ile siku utamiliki. Tuko pamoja? Sawa, hiyo una hakika. Kwa hivyo la kwanza ni niswabu, ya pili ni mwaka. Yale mali wewe umemiliki mwaka mzima. Ya tatu, angalia sheria ilivyo rahisi. Ni iwe yule mnyama amekula sehemu bure, malisho yake ni bure, si ati umeenda kumnunulia. Angalia. Maana ukaenda kumnunulia chakula maskini. Yaani umetoa pesa kumlisha, kisha juu yake tukwambie utoe na nini? Zaka. Angalia sheria ya akhi. Angalia sheria ilivyo raha ya akhi, sheria yetu. Alhamdulillah.
Na pia ukiangalia hicho kiwango kinachotolewa unajua ni kidogo sana.
Ni rahisi sana, ni rahisi sana.
Wewe fikiria una ngamia watano, ngamia mmoja unajua kama laki. Nauliza mimi watoto naambia ngamia labda kama laki au zaidi. Sema una ngamia watano. Wewe ndio kutoka kijibuzi tu.
Ni rahisi ustadi. Haya mambo ya zaka, ugumu wake ni zakatul fitri tu. Ile zaka ya kutoa ile ya fitri ambayo mpaka maskini naye iweje lazima atoe.
Hata fitri. Hata hiyo fitri si ngumu, tutakuja kuzungumza tano.
Hiyo ndio ngumu.
Lakini tutazungumza si iweje iweje bwana. Si iweje iweje mpaka awe na uwezo kifulani.
No, mpaka nguo zinatajwa, ikiwezekana uuze.
Lazima au ndio.
Unaona sasa? Sasa huo ndio ugumu sasa.
Kuna ugumu. Watoa kilo 2 tuna robo ama kilo 2 tuna nusu.
Sasa familia ndio hiyo sasa, familia pengine uko na watoto kama 6 hivi. Haya.
Sasa lakini zile nguo ziko nyingi, sisi tuna makabati ya manguo. Hatuvai nguo zingine. Allah itendekeza tu. Wallahi tena. Ni vile hatujazoea, lakini mara hakuna ugumu. Ni vile hatujazoea. Wallahi sasa mtu ana kabati zima la nguo. Hahitaji wewe wiki mbili wahitaji nguo ngapi? Tuseme kila siku avaa nguo tofauti. Wiki mbili nguo 14. Sisi tuna zaidi ya nguo 14. Wengi yani. Sisi sote. Lakini wengi tuna nguo labda zaidi ya 50.
Kweli
Kwa ile moro tuna nguo zaidi ya 50. Sasa nguo zaidi ya 50 wewe fanyia nini?
nyingi sana.
Nyingi sana. Mchele kilo 2, mchele wa kawaida kilo 2 hiyo shilingi ngapi? Labda 600.
Nyingi sana.
Tena hivyo.
Hao ni wale watu ambao wewe ukiwa wewe ni mtu wa makanzu sidhani kama utakuwa na nguo nyingi.
Almuhimu asema Sheikh an-na'am ni mifugo. Ya pili wanaqdani. Na nini?
Ndani.
Na naqdani.
Hiyo ndio
Naqdani ndio dhahabu na fedha. Dhahabu na silver. Dhahabu na nini? Na silver. Sawa. Dhahabu na silver yani kwa zama zetu mpe pesa. Masharti yake ni nini? Masharti yake ni niswabu na mwaka tu. Hakuna tena mambo ya kulisha ati wanakula malisho ya bure. Haa. Kwenye dhahabu ni iwe imefika niswabu na iwe ile niswabu umeketi nao mwaka mzima. Iwe ile nisabu umeketi nao.
mwaka mzima.
Wewe una pesa.
Huyu atalala.
Mwache tu.
Akishalala hivi tu atalala.
Sawa.
Akishalala tu atalala.
Wasikia?
Atalala kama nasi kulala za nyumbani.
Basi ile dhahabu na fedha ama ni hizo pesa lazima iwe zimefika niswabu. Niswabu shida tulionayo maro nini? Ikiwa tuna pesa, je, tuangalie niswabu ya dhahabu ama niswabu ya fedha? Unajua ukiwa na dhahabu kwako ama ukiwa na fedha kwako, tutakwambia aje? Tutakwambia bwana, kama ni fedha angalia niswabu ya fedha, kama ni dhahabu angalia niswabu ya nini? Ya dhahabu. Shida tulionayo ni tuna pesa, je, tuangalie niswabu ya dhahabu ama niswabu ya fedha?
Angalia ni sababu ya fedha.
Hapo sasa kuna shida hapo. Tulizo. Oh, mimi na wewe tushasoma kwenye risala mambo ya zaka.
Tumesoma.
Tumesoma, kwa hivyo kuna mambo tumegusia gusia. Ndio. Niswabu ya fedha kama unavyokumbuka ni gramu 595. Niswabu ya dhahabu ni gramu 85. Ukija ukiangalia ile gramu 595 ya fedha, ya akhi, pesa ni kidogo sana. Yaani ni kama 40,000 kwa sasa. Mimi ile siku, kuna siku hapa nilizungumza na Maulana nikamuuliza, akaniambia ukisearch tu Google utapata mara moja. Nikasearch nikapata. Kweli nisabu ya dhahabu sasa hapa Kenya ni zaidi ya milioni. Kwa ajili ile pesa ya Kenya imeshuka ni zaidi ya milioni. Na nisabu ya fedha, ngoja nikuonyeshe. Gold 1 gram price. Bei ya dhahabu gramu moja. Bei ya dhahabu gramu moja ni takriban 16,000. 16,646 kwa sasa.
Hiyo gramu ya dhahabu.
Gramu ya dhahabu. Gramu ya dhahabu 16,000 tuchape kwa 85, sio? Fanye times 30, times 85. 16,000, 16,600, angalia. 16,600, fanye 16,600 times 85. Angalia milioni na 400,000. Sasa wewe ukiwa utafuata nisabu ya dhahabu utakwambia mpaka huo umefika milioni na 400,000 ndio lazima utoe nini? Utoe zaka. Yamaanisha watu kidogo ndio watatoa zaka.
Ni kweli.
Shaelewa? Lakini ukifuata silver, wacha tuone hapa silver.
Silver 260, 201. Gramu moja 201. Subhanallah, tasiamini. Gramu moja ni 200, ni 201.
Si pesa nyingi.
Hiyo iko chini sana. Sasa angalia 201 uchape kwa gramu 595. Angalia 119,000. 119,000. Kwa hivyo nisabu ya fedha itakuwa 119,000. Nisabu ya dhahabu itakuwa milioni, na hiyo ni zaidi ya mara 10. Sio? Ushaona? Sasa bora ni ipi? Nilikwambia mashekhe zetu wakwambia afadhali bwana tuangalie nisabu ya fedha, kwa sababu nisabu ya fedha yamaanisha watu wengi watatoa zaka. Wewe ukiwa tuna kama 200,000 itakwambia wewe lazima utoe zaka. Lakini ikiwa tutaangalia nisabu ya dhahabu utakwambia ngoja bwana mpaka ufike. Sasa maulama wamekhtalifiana. Sawa? Ha? Wanakdani lazima tu kuwe na nisabu na kuwe na hauli pia. Lazima kuwe na nisabu na kuwe na nini? Hauli. Yani mwaka. Hauli ni mwaka. Kwa hiyo mtu yani ile pesa imezunguka na mwaka. Mtu yuko ana pesa benki. Tuseme laki ngapi? Hapa tumesema 119,000, sio? Tuseme ana 120,000 benki. 120,000 benki mwaka mzima kutoka Muharram. Ikafika Idi akatoa kama 20,000 atatoa, itaje ile atawapa watoto. Kwa hivyo imebaki na 100,000 tu. Naambia mwaka ushakati. Ushakati. Ngoja mpaka ukitimiza tena 100,000 na 19,000.
Kwa hivyo hiyo madini lazima uwe unapiga mahesabu.
Madini. Hii si madini bwana. Nakdani. Madini itakuja.
Nakdani, nakdi mbili,
Nakdi mbili ndio.
dhahabu na fedha.
Fedha.
Utapiga yani mahesabu kupitia pesa, yani pesa yake, si ndio?
Vipi yani?
Yani wewe paka utoe zaka huwezi kiwango chake paka wewe unapiga mahesabu kwa yani unageuza kwa pesa.
Kama una pesa, mimi namaanisha kama una pesa. Lakini kama una dhahabu, utatoa kwa dhahabu. Utatoa kwa dhahabu. Kama una fedha, utatoa kwa fedha. Yaani tuseme wewe sasa una dhahabu, lakini dhahabu zinazotolewa hapa si dhahabu zinazovishwa, zinazovalishwa, zinazovaliwa na wanawake.
Valiwa.
Kama mwanamke ana dhahabu zake aitoe zaka. Sawa? Ama wewe una dhahabu umwekea mtoto wako wa kike, hakuna zaka, sio na wasiwasi.
Lakini sasa kuna yasemekana yani mtu mwanamke akiwa anavaa vitu vya dhahabu itabidi aitolee zaka.
Hatolei zaka. Hatolei zaka. Hatolei zaka. Madhehebu yetu hatolei zaka wala haina wasiwasi. Mwanamke ambaye anavaa, yani ana dhahabu zinazovaliwa hazitolei zaka.
Basi labda pengine ni madhhabu ya Abu Hanifa.
Madhehebu mengine ndio, madhehebu ya Abu Hanifa ndio. Madhehebu ya Abu Hanifa
Na nimesoma hicho kitabu na hicho kitabu kimetoka nini
ni madhehebu ya Abu Hanifa ndio. Wao inatolewa zaka. Kwetu dhahabu haitolewi zaka. Sawa. Lakini kwetu dhahabu ya mwanamke itolewe zaka, lakini ya mtoto inatolewa. Kwao ya mtoto haitolewi.
dhahabu ya mtoto.
Kwa madhehebu ya Abu Hanifa mtoto mdogo hana zaka. Simi wakumbuka tukianza hapa nikwambia mtoto mdogo pesa yake inatolewa zaka. Madhehebu ya Hanifa mtoto mdogo hana zaka. Ndio ona kuna sehemu nyingine wametilia mkazo. Kuna sehemu nyingine sisi tumetilia mkazo kulingana na zile dalili walivyozifahamu. Ndio unaona sheria inakuja mwisho inakuwa ni balance tu. Huku hawa wametilia mkazo, kuna kwingine wamelegeza. Huku kwa sisi tumetilia mkazo, kuna kwingine tumelegeza. Sasa wewe ukifuata tu pande mmoja alhamdulillah, unapata kuna sehemu kidogo kuna uzito, kuna sehemu kuna urahisi, kuna sehemu. Ushaelewa? Naam. Asema shekhe wa naqdani, na naqdi mbili, sawa? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kisha wal mu'asharat. Wal mu'asharat. Wal mu'asharat. Al mu'asharat ni nini? Ha? Ni mimea hii tunayoitukua.
Nafaka.
Vitu vya mafungu kumi. Mafungu kumi. Al mu'asharat. Ndio hizo unasema nafaka, yani kwa upande wa matunda ni mtende na zabibu tu. Muasharati si nafaka. Muasharati asli ni vitu vya mafungu kumi. Chini yake kuna vitu aina mbili. Chini ya hivyo hayo vitu vya mafungu kumi sasa kuna vitu viwili. Kuna kitu chaitwa hubub. Vitu vya mafungu kumi. Sasa chini yake utasema kuna nafaka na kuna natende na zabibu.
Nafaka na
Natende na zabibu. Sawa? Na hii nafaka pia si nafaka zote, ni zile nafaka zinazotumika, zinazoliwa kwa ajili ya kutia nguvu.
Sende ukaambiwa bwana, ukaambiwa ati sunflower lazima utoe zaka, sunflower utatoa zaka. Haziliwi zile ili mtu ashibe au vipi? Ngano ndio. Mahindi ndio. Zile zatolewa, itwaje?
Pojo.
Hizo zatolewa zaka hizo. Hizo zatolewa zaka. Lakini ati sijui sunflower, sijui nini. Mafuruti mengine pia hayatolewi zaka. Mafuruti mengine pia hayatolewi zaka. Sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wal mu'asharat. Na hii lazima iwe na niswabu. Lazima iwe imefika nini? Niswabu. Niswabu ni nini?
Kiwango cha chini.
Kiwango cha chini zaidi. Kiwango cha chini hapa takriban ni kilogramu 600. Takriban kilogramu 600 na ngapi? Manake ni 5 ausuqi. Mdudu gani huyo? Oh. Mdudu gani?
Anaenda.
Muangalie ni mdudu gani?
Huyo ni
Sasa lazima iwe ni gramu.
washakufa ni kama.
Ameni ameingia. Almuhim. Lazima iwe imefika kilogramu 600 takriban na kitu kama 632 hivi. Nimesahau mpaka nipige calculation tena. Manake tuseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nini moja, manake nafaa kuwa wisqi 5. Wao wenyewe wanaita kwa Kiarabu wanaita ausuq. Wisqi 5. Sawa. Wisqi moja ama ile iwe inakuwa, wakumbuka sisi tukizungumzia zaka za fitri kwenye risala tulisema kuna muddi ile. Muddi. Muddi ni mchoto mmoja. Mchoto mmoja hivyo mkono tuliita muddi. Sisi Waswahili tunaita kibaba.
Kibaba, sisi tunaita kibaba.
Kisha kuna pishi. Pishi ni vibaba vinne. Pishi ni vibaba.
Vinne.
Sasa ile pishi 60. Pishi 60 ndio kama hiyo whisky moja. Pishi 60 ndio whisky moja. Kwa sisi tunataka pishi 300. Manake ni whisky 5. Yaani kama whisky tunaweza kusema kama gunia.
Sasa ambao pishi hiyo ni kama, yani ukiangalia kama pengine kwa kilo hivi ni kama
Kwa kilo sasa ndo kama kilo 2 1.832 kama hivyo.
sasa ndio upige mahesabu sasa.
1. Yani 2.183. Sasa gramu yake tuseme hiyo pishi moja kilo yake ni ngapi? Mfano ni 2.183 mfano. Hiyo ni pishi moja. Na sisi tunataka pishi 300. Ukipiga 300, uona ndio. Madhubuti. Wapata kilo 654. Kwa hivyo wewe ukivuna mimea, una shamba hapa, una shamba Nairobi, una shamba sijui Tanzania, una shamba wapi? Yale mashamba yako yote uyakusanya. Hapa mmetoa kilo 200, kule mmetoa kilo 300, kule mmetoa kilo 100. Imepita 654, ndio lazima utoe zaka. Unatoa kiwango gani? Watoa ushiri. Watoa fungu moja katika mafungu 10. Umepata kilo 700, toa kilo 70 zaka. Kama imenyeshewa na mvua. Kama imenyeshewa na mvua, watoa ushiri.
Kama imepewa na mvua. Lakini kiwango ikishafika kilo 300 wewe unafaa utoe 600, 155 au 54, si ndio?
600, 655 na 54. Takriban ndio.
Wewe ni kutoa.
Lazima utoe.
Ambapo sasa unaweza kugawanya gawanya zile fungu kumi kumi.
Wagawanya mara 10, watoa fungu moja.
Sawa.
Ikiwa imenyeshwa na mvua. Kama wewe mwenyewe ndio umetoa pesa ili unyosheze, basi unaangalia fungu 10 unaligawanya mara mbili, unatoa nusu ya fungu moja katika mafungu 10.
Ukosefu wa kutojua una shida.
Naam?
Ukosefu wa kutojua una shida.
Sawa, wal muasharat. Na nini muasharat? Kisha kuna wa amwalu tijara. Na mali ya nini? Mali ya biashara. Mali ya biashara pia lazima atolewe zaka. Mtu ana biashara zake lazima atoe zaka. Yeye mwenyewe atakwambia wajibu wake. Lakini haya mali ya biashara yana masharti. Kitu cha kwanza, hiyo ni mali ya biashara. Hiyo ni mali ya nini? Biashara, auza nguo, auza vitabu, auza magodoro, auza mbao, auza mali ya biashara, auza madirisha, mali ya biashara. Lazima. Cha kwanza hicho. Pili ni iwe mtu ameweka nia ya kufanya biashara wakati atakapomiliki kile kitu. Tena iwe amemiliki kwa nini? Kwa kitu kingine. Yaani mfano mimi nimeketi na pesa yangu 100,000. Nikachukua 100,000 nikaenda nikanunua magodoro, nikasema ile wakati nanunua mimi kwa akili yangu nasema nanunua ili nije nifanye nini?
Biashara.
Biashara. Pale ndo mwaka unaanza. Pale ndo nini? Mwaka unaanza. Tuelewane. Lakini bwana ile pesa haijafika niswabu. Akamwambia hata kama haijafika nini? Niswabu. Sharti ya niswabu katika mali ya biashara ni mwisho wa mwaka peke yake. Sisi mwisho wa mwaka tu ndo tunaangalia niswabu kwenye mali ya biashara.
Mali ya biashara hatuangalii niswabu mwanzo wala katikati ya mwaka. Sasa mwaka wangu umeanza lini? Tukwambia mwaka wako ulianza pale uliponunua mali za biashara. Mara nyingine mtu amerithi pesa. Amerithi mapesa au amerithi magari. Baki labda alikuwa mashaallah akarithi magari. Sasa akupiga hesabu, mimi haya magari nitakuyauza. Je, mwaka wako umeanza? La. Manake yeye ile pesa ama yale mali, afwan, si ile pesa, ile mali ameipata bila ya kufanya nini? Bila kufanya transaction. Bila ya kuuza na kununua. Kwa hivyo tumwambia mpaka akishauza mara ya kwanza yale magari, kisha akanunua magari mengine kwa nia ya biashara, tumwambia hapa sasa ndio biashara imefanya nini?
Kama biashara inaanza.
Imeanza. Tumeelewa? Kwa hivyo sharti nyingine ni amiliki zile mali za biashara, azimiliki kwa nia ya biashara. Lao mtu anunue nguo, anunue yeye nia ya kuvaa, kisha mara baada ya miezi miwili akatia nia ya kuziuza. Si ile kuuza si ni biashara? Bado mwaka hauanzi mpaka akianza kuziuza ndio mwaka unafanya nini? Unaanza. Tumeelewana hapa? Hii ni jambo kidogo lina uzito ama lina ugumu. Sawa? Kisha sharti nyingine ya niswabu, hapo sharti nyingine ya mali haya ya tijara ni katikati ya mwaka. Sasa tuseme ameanza biashara yake Muharram, sawa? Ameanza biashara yake Muharram, amenunua vitu. Bwana wewe umeanza kununua hivi vitu lini? Ah, mimi vitu vya duka langu nimeanza kununua Muharram. Tuambia kwa hiyo mwaka wake umeanza wapi? Muharram. Zuri kabisa, kuna wasiwasi. Haya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini wewe biashara yako ama vitu vyako umeanza Muharram, katikati ya mwaka hakuna wakati vitu vyako vyote vilikuwa vimeuzwa mpaka ikawa wewe tena huna bidhaa, una pesa peke yake. Ambia kunao wakati mimi nilikuwa biashara yangu mashallah kila kitu kimeuzika, mimi nabaki na nini?
Pesa.
Pesa tu. Je, ile pesa ilikuwa imepita niswabu ama haijapita niswabu? Kama ile pesa ilikuwa iko chini ya niswabu, tutakwambia mwaka wako umekatika. Sijui kama umenielewa.
Nisabu.
Sikiza.
Nimeelewa.
Niswabu ya pesa tuseme mfano kwa ile silver ambayo sisi tulikuwa tumepiga. Niswabu ya pesa ni 119,000. Sawa? Mfano 119,000. Kama hatujakosea kwenye hesabu, labda tuweza kuwa kuna sehemu tukosea, wallahu a'lam.
Hesabu ya pesa si 40,000.
Lakini niswabu ya pesa labda 40,000. Si nakwambia tumepiga hapa tukaangalia silver gramu moja ni shilingi ngapi, kisha tukatafuta gramu 595. Usahau ile 40,000, kumbe mambo ya kitambo. Mimi mwenyewe nimeshangaa sasa nilivyopiga. 40,000 itakuwa mambo ya kitambo. Yaani zamani ndio ilikuwa 40,000, sasa hii itakuwa ni hayo.
Yaani ukiwa na pesa hiyo pengine ulikuwa una save. Ulikuwa una save kwenye akaunti yako pengine imefika 40,000 na ukaenda mpaka ikafika mwezi mwaka.
Utoi zaka mwaka, utoi zaka.
Maana ilikuwa
Mimi nilikuwa nimekwambia takriban 40,000, manake nikijua kuwa ile 40,000 ndo bei ya silver gramu 595, lakini sisi sasa hivi tumeangalia kuwa gramu moja ni 200.
unasema
Gramu moja ikiwa ni 200, gramu 500 ni laki. Ikiwa gramu moja ni 200, basi gramu 500, gramu moja ni shilingi 200, basi gramu 500 ni laki. Shona, naike 500 500, gramu 500 inakuwa ni laki bei yake.
laki.
Sasa hapa ni gramu 595. Shona.
Kwa hivyo fedha mtu kutoa zaka pesa mpaka ifike
119,000.
laki na hapo ndio pesa
119,000. Sasa huyu mwenye biashara sasa ameanza biashara yake, yeye ana shilingi 20 tu. Kaanza biashara. Kinua anauza, kinua anauza, kinua anauza. Mashaallah, tukwambia ile siku uloanza ndo biashara imeanza. Ndo mwaka umeanza. Haya haya haya. Kifika katikati ya mwaka, mashaallah, kuna wakati nguo zote alizokuwa akifanya nazo biashara ameziuza. Idi pale Ramadhani watu wamekuja amenunua, ameuza kila kitu. Amebaki na pesa. Tukamwambia haya, hizo pesa zimefika niswabu. Kama zimefika niswabu, basi mwaka wake unaendelea. Mwaka wake unafanya nini? Kama hazijafika niswabu, tuambia angalia, wewe ulikuwa umeanza biashara, tulikuwa tunajua umeanza biashara na wewe una nia kuendelea biashara. Yaani ile pesa umeishika, lakini utaendelea nini? Lakini pesa zako ziko chini ya nini?
ya nisabu.
Chini ya niswabu. Basi bahati yako mwaka umeisha. Mpaka ukianza tena biashara tukwambia mwaka umeanza tena. Tumeelewa? Lakini hapa
Tumeelewa.
tukwambia kitabu hiki kidogo ni tofauti na kile maelezo. Hiyo ni inaitwaje? Niswabu. Nasema shekhe bado afwan.
Bado tuko kwenye mali ya twaje ya biashara, kuna sharti nyingine. Sharti yenyewe ni nini? Asikusudie kutoka katika biashara. Wewe umenunua biashara yako ya nguo, umeuza umenunua, umeuza umenunua, umeuza umenunua. Mara siku moja kusema, bwana angalia mimi tena hizi nguo sitaki tena kuziuza, zangu za kuvaa, za familia yangu ya kuvaa. Pale wewe umekusudia kuwa sasa halafu umekusudia nini? Kumiliki vile vitu, hutaki tena biashara. Pale pale mwaka unakatika. Automatic mwaka unakatika. Ushaelewa? Lakini ni kitu kwenye moyo, sio useme mimi nitakusudia kisha mwaka ukisha ama zikifika siku mbili waendelee na biashara. Kwambia wewe hukusudia. Na kukusudia wajua ni kitu baina yako na Mungu. Kwa hivyo usidhani Mungu usidhani Mungu utamdanganya.
Nia
Usio wewe ukasema bwana wacha mimi nijifanye ninakusudia. Maanake ukikusudia kama leo kisha kesho uamue ni biashara, mwaka uanza upya.
sasa kukusudia ndio sasa unaambia nani sasa?
Kwa hivyo kukusudia ni kitu ndani ya moyo, ndio humwambii mtu. Ndio maana nikasema humwambii mtu, ndio ujue ni wewe na Mungu wako sasa. Ushaelewa? Sio mtu aje aseme, wajua mimi nilikusudia kuhifadhi kisha baadaye nikaamua tena naanza biashara. Kwambia sema utakachosema, ujue mambo ya kukusudia baina yako na nani? Na Mungu. Sawa? Na usikusudie yani kumiliki vile vitu. Sawa? Kisha nyingine ni ipite mwaka, yani ile biashara tangu uanze iwe imepita mwaka,
Ikiwa bado nisabu haijafika.
nisabu haijafika.
Yaani
Kuanzia mwanzo wa biashara, wewe umeanza biashara Muharram, ukamaliza labda wewe Ramadhani ukamaliza biashara ukafanya tena, tukwambia wewe huna zaka za biashara. Huna zaka za nini? Imefika Muharram nyingine, tukwambia mwaka sasa, angalia. Sasa lazima niswabu iwe mwisho wa mwaka. Ile siku ambayo mwaka umekwisha, tukuuliza, je, niswabu imetimia? Ndiyo, niswabu imetimia. Lakini bwana juzi ilikuwa niswabu haijatimia. Hatuna neno, sisi hatujali. Sisi hatufanyi nini? Hatujali. Tukwambia sasa niswabu imetimia. Niswabu mvipi? Angalia yale mali ulionayo, angalia bei yake na angalia pesa ulizonazo, uhesabu. Je, haya mali ya biashara nilonayo na pesa nilizonazo zinafika niswabu? Yani kima cha zile bidhaa,
mahesabu ni kupiga vitu mpaka pesa ambayo uko nayo,
vitu ulivyonavyo na pesa ambazo unazo, kisha ana madeni. Yani kuna mtu ana pesa zangu, pige zinafika niswabu? Ndio inafika niswabu. Tukwambia lazima utoe zaka.
yaani ambayo wewe mwenyewe hujui utaipata lini.
Haya mambo mengine tutazungumza kwenye vitabu vingine. Kwa ufupi tu, jua kama umempa mtu yoyote deni, ili kukutoa ile nini, umempa mtu deni, yani mfano wewe umenipa mimi 100,000, ujue ile 100,000 wewe unaimiliki. Wewe ile 100,000 unafanya nini? Unaimiliki. Yani huna tena kwa sasa, lakini mimi lazima baadaye niku. Kwa hivyo wewe una 100,000 sehemu fulani, kama umeiweka benki, acha nikwambie hivyo, kama kusevu.
Kama kusema
Ukishajua kama kusevu maana yake ni nini? Ikipita mwaka lazima utolee zaka. Na ukiwa na uhakika kuwa lau wakati wote ukaniambia bwana Ahmad nipe pesa zangu, ikiwa unajua pale pale nitakupa, basi tukwambia lazima utolee zaka immediately. Mwaka ukifika lazima utolee zaka, hata kama sijakupa mimi. Kwa sababu gani? Mimi ni kama benki, wakati wote ukiniambia nakupa. Kwa hivyo tolea zaka. Lakini la, mimi ni mtu Allah yaini. Ukiniambia nikupe mzee, nitakutia huku nikutoe huku, nitakutia huku nikutoe. Tukwambia ina neno. Wewe jua tu kuna 100,000 fulani wadaiwa zaka yake. Siku nitakapokurudishia utatolea zaka ya miaka yote. Oh.
yaani yule mpatia pesa alafu anatia adabu ile.
Hakutia adabu, si pesa unazo, si pesa umemiliki. Toa zaka, haki ya Mwenyezi Mungu hiyo bwana. Haki Allah. Sawa? Hakuna machezo bwana na sheria. Tuko pamoja? Hiyo ni deni. Asema shekhe wa amwalu tijarati. Kisha wajibuha, wajibu wa mali ya tijara sasa zaka yake ni vipi? Akwambia rubu ushri qimati urudhi tijara, ni robo ya ushri, ni robo ya fungu la 10. Yani ile mali ugawanye mara 10, kisha kifungu kimoja cha 10 ugawanye mara 4, yani robo yake, robo ya 10, yani ni divide by 4, divide by 40 tu, 1 over 40 bas,
1 over 4.
1 over 40, ama unaweza kusema 2.5% bas, angalia hivyo kidogo. Rubu ushri ni hiyo 2.5% kima cha ile biashara, na hivyo kima cha ile mali ya biashara, kima chake kadiri yake shinga bas.
Ni kweli.
Wewe umenunua hizi nguo kwa Kenya shillings, utapiga hesabu ya Kenya shillings, bwana, hizi nguo nimenunua mimi kwa shilingi kadhaa, sasa hii kima chake ni kadhaa.
Kima chake bwana hii yafika 200,000. Marhaba. Tukwambia toa zaka kama ambayo unamiliki 200,000, 200,000. Lakini zote nguo, je, nitoe nguo? Usitoe nguo, toa kima. Ndo hapa kwambia. Unatoa kima cha nini? Cha zile bidhaa ulizonazo.
Zile bidhaa.
Sawa? Na pia mali nakdani kule unatoa hiyo 2.5%. Nimesahau kutaja lakini unatoa hiyo 2.5%. Sawa? Yaani wewe unamiliki pesa sasa ziko benki sasa. Unatoa 2.5%. Ndio hiyo rubu al-ushri. Sawa? Naona kidogo kama una swali. Hai, hata.
Sababu pengine bidhaa uko nazo hazijanunuliwa, pengine ni hizo nguo, lakini ile pesa ambayo uko nayo, kile kiwango ambacho unahitaji wewe pengine kutoa zaka hakifiki.
Hata kama sijanunua. Uza nguo unini utoe.
Ndio nasema sasa uuze nguo ni sawa, lakini yani kwa huo wakati bado nguo haijanunuliwa na sipati mteja.
Haziuziki labda. Na huna pesa. Haina neno, utakapopata pesa basi. Utakapopata pesa ndio. Sawa. Ni deni tu itakuwa sasa juu yako. Sawa? Asema shekhe warikazi. Tafadhali tumalize hizi ama unaje time.
Tumaliza.
Warikazi.
Iliyochimbwa.
Warikazi ni vitu vya kuchimbwa. Wakumbuka ndio. Rikazi ni mtu mashallah amepata ardhi ambayo ilikuwa haijawahi kumilikiwa. Chuma mashallah. Amechimba ile ataka kuweka foundation ajenge nyumba, akichimba amepata sanduku lina mapeni. Tangu wakati wa jahilia. Hukumu yake ni nini? Hop, pesa zake zile. Pesa zake wakati wa jahilia. Aona kuna alama zile pesa zimechorwa kina Firauni na nini? Haya maanisha yani dhahabu zimechorwa picha za kina Firauni ama majina ya Kifirauni, utajua kabla ya wakati wa bwana mtume. Bahati yako hiyo bwana. Bahati yako.
Hata mtu pengine hata katika kizazi chao kule aje dai hapa baba alisema babu na babu walipitishiana.
Kama ishawahi kumilikiwa ujue sasa una chako. Ujue kama ile ardhi ishawahi kumilikiwa na mtu mwingine basi yake yeye. Hapa ni upate katika ardhi ambayo haijawahi kumilikiwa. Yaani haijawahi kumilikiwa baada ya Uislamu. Hicho ndio tunachomaanisha. Haijawahi kumilikiwa baada ya nini? Uislamu. Baada ile sehemu kuingia Uislamu. Si tu Uislamu dunia nzima, la, baada ya ile sehemu kuingia Uislamu. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Masharti ya haya yanayochimbwa lazima iwe dhahabu au fedha, tulitaja kwenye kile kitabu kingine. Lazima iwe dhahabu au fedha. Sawa? Na nisabu lazima iwe nisabu. Nisabu ni ile ile kiwango, nisabu ya dhahabu kwa dhahabu, nisabu ya fedha kwa nini? Kwa fedha. Sawa? Na lazima iwe imezikwa tangu wakati wa jahilia kulingana na kile kijiji. Ngoja nikupe mfano hapa kidogo, kuna jambo gumu sisi wanafunzi hatu labda sijui niseme vipi, tulisahau ama tukosea kufahamu. Tukisema zama za jahilia, ndugu yangu, ona hapa kabla ya Uislamu kuja Kenya. Mfano yani tupige mfano. Uislamu kuja Kenya lini? Tukipiga mfano Uislamu kuja kitambo alhamdulillah. Zaidi ya miaka 500 600 kuna athari za kuonyesha kwa Uislamu ulikuwa huko. Na ukaenda kule Lamu kuna miji utaambiwa msikiti huo hapa zaidi ya sio.
Ni kweli.
Sasa pige mfano tu huo Uislamu umeingia hapa miaka 50 iliyopita. Mfano, sio? Marhaba, Uislamu umeingia. Kumaanisha chochote ambacho kitakuwa kimezikwa katika ardhi ambayo haikumilikiwa baada ya Uislamu kuja na kimezikwa miaka 60 iliyopita, ile inaitwa ni wakati wa jahilia. Wakati wa miaka 60 iliyopita nani alikuwa rais hapa? Tuseme alikuwa rais akiitwa sijui fulani, mtu fulani mzungu, maana alikuwa nafikiri kabla ya nini ama baada. Hiyo baada ya kupata uhuru wetu. Tuseme miaka 100, miaka 100 mzungu fulani ndo alikuwa akipeleka Kenya. Tukapata pesa ambazo zimechorwa ama dhahabu ambazo ni za kizunguzungu, yani ile picha ya huyo rais wa kizungu wakati huo.
Picha yao
Tunajua hii moja kwa moja inzikwa kabla ya Uislamu kuja. Ni mfano ambao tumepiga. Ni basi moja kwa moja ile ni kama imezikwa wakati wa jahilia. Ushaelewa? Hata kama Uislamu umekuja mwaka 1400, bwana mtume, yani kabla ya miaka 1400 bwana mtume alikuwa shakuja. Tukwambia sisi tunaangalia kile kijiji, ule mji ambao yamepatikana yale mali ama hichi kilichochimbwa. Sawa? Kwa hivyo hiyo ni kisha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, hiyo imepatikana katika ardhi ambayo haijawahi kumilikiwa baada ya Uislamu. Sawa? Haya, na zaka zake hutolewa vipi? Zaka zake baba si rubu al-ushri. Zaka za huyu bwana kilichochimbwa ni khumus, ni kubwa kidogo, ni 20%.
ni kubwa kidogo
Ile rubu al-ushri ni 2.5%. Hii ni 20%, maana yake hujaifanyia kazi au vipi? Umekuja mpata kitu karwanja hivi ya rahisi 20% natoa
ambao ni khumsa ya khumsa.
khumus, sio?
Sawa.
Sawa, humusi, tunasema humusi. Sawa, kisha ya mwisho akwambia wal ma'din. Na nini?
Na madini. Na madini. Madini ni hayo umeenda kuchimba maskini, kutafuta kwenye milima na nini. Na madini pia ni yawe madini aina mbili, dhahabu na nini? Madini sijui diamond, sijui almasi, lulu, madini yote yale mengine hop, wewe hayana zaka. Ni madini haya mawili tu ndio yana zaka. Sawa? Dhahabu na nini? Na fedha. Na ile madini haya lazima iwe imefika nini? Ni swabu. Na unatoa pale pale. Hii nani, angalia. Unaona mimea na vilivyochimbwa, mali ambayo umechimba ukapata, hii tuliotaja kabla ya madini. Kisha na madini yenyewe, hizi zitatu hazitaki mwaka. Hivi vitu vitatu havihitaji mwaka. Pale pale ukitoa madini tukwambia lazima utoe zaka. Pale pale ukitoa vile vilivyochimbwa lazima utoe zaka. Mimea pia ni hivyo hivyo. Sawa? Na hakika. Naona kidogo kama una maswali.
Wayahina kidani na vilivyochemba hivyo hivi ndo yani nakdani ni usema ni
Pesa zako savings, wewe una savings zako. Nakdani ni dhahabu na fedha.
mbili yani.
Nakdi mbili. Dhahabu na fedha. Swali liko wapi?
Ambazo nazifanyia biashara.
Nakdani ni savings zako, wewe una dhahabu yako umeishi nayo, imepita mwaka lazima utolee zaka.
Oh, sawa.
Ile rikazi ama vilivyochimbwa ni kitu ambacho wewe umekwenda umechimba ardhi ulikuwa unataka kujenga nini, umechimba foundation, mara unaona kuna pesa hapa sanduku pale lina pesa. Sawa? Kisha na madini ni umeenda kutafuta kwenye majabali na nini, sio?
Tafuta sasa, sawa.
Sawa? Sasa hapa mpaka hapa tutakuwa tumemaliza haya maelezo ya shekhe, lakini kuna kitu hajataja. Vitu viwili tutavizungumzia inshallah, nafikiri katika madarasa atakayokuja. Time naona nini? Vitu hivyo viwili, cha kwanza ni zaka ya fitri. Tutagusia zaka za fitri. Tutagusia tu. Kisha pia tutazungumzia wale wanaostahili kupewa nini? Kupewa zaka. Tuliwataja nafikiri kwenye risala, hapa pia tutawataja si kwa upana, kidogo tu, ili kama kujikumbusha. Kama kujikumbusha. Kisha sasa itakuwa kama nilivyokuambia, tutakuwa tumemaliza kitabu cha Safina cha asli. Tutaingia katika mlango wa somo. Kwa hiyo inshallah kesho Mungu akitupa uhai na uzima tutaendelea. Ama tuendelee ruhusa.
Sawa.
Sasa 2:15 tayari.
Acha tu.
Time sio? Tosha. Inshallah sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.